Ndiposa sasa nipeane zawadi kabisa. Sasa nataka tumualike, give it up for Bishop Ben.
Oklo, Jehovah, oklo. Oklo, Jehovah, oklo. Oklo, Jehovah.
Ai, habari zenu watu wa Rodi, mko salama? Bwana Yesu asifiwe. Mko fiti? Ai, tumekuja. Mimi naitwa Bishop Ben Kamau, askofu wa JCM Church na msimamizi wa JCM TV. Si mnafuatanga JCM Church? Sio ndio kanisa ya majenzi? Eh? Kwa hivyo leo tuko hapa Rodi Kopany na tumeletwa hapa na Raha Premium. Umeenjoy muziki? Hey, wazee si mnapenda. Nimeona pale kwa club wakidance karibu ni sahau nimeokoka bwana. Eh? Oh, hata ile club ni ya Gen Z. Karibu hata mimi nipande hapo nikakumbuka hey, askofu eh. Na leo tumeletwa hapa na unga wa Raha Premium ambao tunaita Kavagara. Na ukiingia hata pale Arkarodi Supermarket pale wanauza, duka zote karibu zote hapa zinauza unga wa Raha Premium. Kuna Kavagara, tuna unga unaitwa Joymax Muivoko na tuna unga unaitwa Raha Premium Ngano ambayo ndio umeona hawa wamepika. Wa! Umesema nani mshindi? Oh, wameenda draw. Ai. Kwani mmehonga hawa wanaume? Na ninakwambia chapati ni maridadi. We! Hebu nipatie serviette. Eh? Ati nichukue wote? Ikuwe ni wote wamepata zawadi ama ni mmoja? Ni mmoja ama ni wote? Wote ndio wamepata zawadi. Kwa hivyo niwapatie zawadi wakiwa wote. Kwa hivyo hakuna mshindi, ni wote. Eh? Nataka nikuonyeshe. Acha nikuonyeshe kitu. Unaona chapati ya Raha vile unatoka? Unaona Raha vile inatokanga? Ni nyepesi, nyororo na ni laini. Sawa sawa. Kwa hivyo ukipika chapati ya Raha Premium uone haitoki hivi, ujue wewe kuna mahali umekosea. Lakini naona hawa wametengeneza chapati, hata huyu mwingine, na unaona, angalia bwana. Eh? Kwa hivyo umesema niwapatie zawadi wakiwa wote. Haya, leta zawadi zao wakiwa wote wawili. Haya, una mtoto? Eh? Ama niache, uko na mtoto?
Niko naye.
Si ako nayo, ako na wao. Aki Wajaluo mnapenda short, ako nayo. Si ako nayo, ako na wao. Eh? Hapana, mimi nimeokoka. Sasa uko na watoto wangapi?
Eh, wawili.
Wawili.
Eh, yako.
Na baba yao? Oh, wako. Kwa hivyo hii moja kikombe ni ya mtoto mmoja, hiyo ni ya mtoto mwingine, alafu hii sahani mnanyang'anyana na baba yake. Ndio mkinyang'anyana sahani mapenzi inafanya nini?
Inapanda.
Mapenzi inapanda. Sasa kwa sababu nimeona unajua kupika chapati vizuri, ukienda nyumbani uendelee kupika nini? Uendelee kupika chapati kwa sababu nimeona unaelewa. Halafu sasa leo uambie mzee. Eh? Hata unafaa kumpigia simu saa hii. Ako hapa. Kwa hivyo na tumesema hivi, hata kama ako hapa asifikirie unga imepatikana aache kazi. Ayapige job mpaka jioni. Lakini akifika nyumbani ukuwe umemtayarishia nini? Kavagara, si ndio? Alafu na mimi junior askofu mzuri nikununulie nyama. Si ndio? Si ndio? Sasa familia yako leo wakule nyama na kavagara.
Lakini pesa ni zako.
Haya, kuja. Ambia hawa watu, goja. Ambia hawa watu na Kijaluo, waambie chapati ya Kavagara ndio chapati nambari 1.
Chapat mar Kavagara omit moloyo.
Haya, asante sana, tumfungulie njia hapo. Kuja mami. Kwani umestuka? Eh? Kwani mama amestuka?
Hapana.
Goja, nani anapiga kelele hapa? Unaitwa nani?
Naitwa Tabitha.
Hii mic iko chini Peter. Hii mic iko chini. Unaitwa nani?
Tabitha.
Tabitha. Tabitha, unafanya nini hapa Kodi, hapa Rodi?
Nauza sukari nguru.
Ha?
Nauza sukari nguru.
Oh, unauza sukari nguru. Kibanda yako iko wapi?
Iko pale chini.
Iko pale chini. Sasa sukari nguru moja, hiyo mawe moja ni pesa ngapi?
Kuna ya 200 na 100. Nusu, nusu pia tunakata ya 50 bob.
Oh, sasa kama leo umeuza ngapi?
Leo sijauza bado.
Oh, leo hujauza bado. Sasa mnapiga makofi na ni nyinyi hamjamnunulia. Sasa sukari nguru inatengenezanga nini?
Sukari nguru. Ukikohoa unaweza tafuna na tangawizi.
Oh, ukikohoa unatafuna na tanga. Ona wanaume wamenyamaza hivi wasikilize kama inasaidia nguvu za kiume. Wamenyamaza. Ona, mimi naona wanaume wamenyamaza hivi. Hakuna kitu kingine wanaume wanagoja ni wasikie kama atataja nguvu. Nguvu. Kwa hivyo acha tupatie mama wetu zawadi leo. Si uko na watoto? Sasa hapa kuna zawadi ya watoto. Ukienda waambie umepatana na watu wa Raha. Alafu hapa kuna unga wa Raha Premium ngano. Sasa kwako weekend hii yote ni chapati. Kwako weekend hii yote ni chapati. Alafu pia nimnunulie nini? Alafu pia nikununulie nyama leo watoto wasilale njaa. Si ni sawa? Asante sana, Mungu akubariki. Asante. God bless you. Situmpigie makofi. Haya, chukulia yeye bagi yake. Haya. Sasa ule wakati tulikuwa tumegoja umefika. Ule wakati tulikuwa tumegoja, hizi chapati lazima wanaume wazivamie. Ana, mimi nataka wanaume wawili peke yake hapa. Hapana, goja. Hapana, lazima ukuwe mtu ako na kifua.
Haya.
Haya, kuna mmoja amejitokeza pale, ule. Haya, zunguka hapo nyuma.
Na pia wanasema wanaamini yule sana.
Mgani?
Huyu wako na red.
Oh, huyu. Huyu wa boda. Haya, kuja.
Zunguka.
Pitia hapo nyuma.
Ndio uangushe.
Sasa ngoja uone utamu wa Raha Premium. Haya, enda pale nawa mkono. Enda pale nawa mkono, oga mkono pale. Sio utoe shati, ona.
Nawa si mwili. Hatujakwambia mwili, mikono.
Huyu anasikia nini? Ati enda pale unawe mkono, anatoa shati. Fungulia, wacha mama huyu akuje nimpatie zawadi. Kuja mama, huyu ako na kikoi ya Masai. Pita.
Unakuja tu hapa chini.
Kuja hapa mama, hapa.
Hapa, hapa si juu.
Hawa wakinyeshewa wewe usinyeshewe. Hawa wakinyeshewa wewe usinyeshewe. Haya, sasa ngoja uone. Tulia. Tulia. Sasa tulia. Haya, simama kwa chapati. Kusimama. Haya, na wewe simama hapo.
Very
Haya, sasa ngoja uone. Haya, huyu anaitwa nani? Unaitwa nani?
Mi ni dogo.
Wewe ni ndogo. Unafanya nini hapa rodi?
Kwa boda.
Oh, unafanya boda. Na unajua hata mimi ni mzee wa Senke. Sasa haya, na huyu ni viongozi. Viongozi wanaongeanga hivyo. Haya, na huyu anaitwa
Mi naitwa Samuel Busaka.
Samuel Busara.
Busaka.
Busaka. Kama ile ya Zakayo, kama ya Bukayo Saka. Unajua mimi ni Muarsenali sasa. Sasa watu wa Man U tulieni. Watu wa Chelsea mtulie. Sasa ni Arsenal iko pale kilele. Na point 22. Na leo tunacheza, tuko uwanja leo bado. Watu kama timu yenu inachezanga Thursday mnatulia. Haya, sikia sasa. Haya, chukua chapati yako ukunje. Sio kukula, kukunja. Yote mbili. Yote mbili kunja pamoja, kunja pamoja. Kunja pamoja. Sio kukula, kukunja. Haya, umekunja. Sasa sikiliza. Ngoja, leo umebeba trip ngapi?
Hii bado.
Hujabeba?
Nimekuja saa hii.
Umekuja saa hii?
Eh. Ndio nimetoka home saa hii.
Ndio umetoka nyumbani?
Eh.
Na huyu umebeba trip ngapi? Ngoja wewe, sio kukula.
Nimeenda tu trip mbili tu.
Trip mbili peke yake.
Eh.
Sasa sikia.
Ya.
Yule atamaliza mbele ya mwenzake. Yule atamaliza mbele ya, unaona hizo tumepatia wamama zitaenda na mtu mmoja.
Bao mbili.
Mko tayari? In 1 2 3 twende. Twende. Munaona kama ni nani? Munaona kama ni nani? Munaona kama ni nani? Munaona kama ni nani? Inaitwa utamu wa Kavagara. Wacha tuone nani anavuka nazo. Hey! Wacha tuone ni nani anavuka nayo.
Wewe. Munaona kama ni nani? Munaona
Munaona kama ni nani?
Bukayo. Hey.
Ah, game imeenda. Imeenda. Hey! We! We! We!
Wewe kula pole pole kama uko kwa hoteli.
We! Wacha nikwambie.
Bukayo.
Kuja hapa.
Anaitwa Bukayo.
Bukayo. Wacha nikwambie. Bukayo mimi hata ndiye nilikuwa naona kama atashindwa kwa sababu zake zilikuwa kubwa. Mwenye alipika zake alivuta. Wacha kutupa kikombe ni yako. Kula pole pole sasa, ukula pole pole. Wewe umetwangwa na Bukayo 10-0. Watu wa Arsenal ni moto si moto. Ni fire si fire. Anaitwa Bukayo Saka. Lakini nikuulize na sio kwa madharau. Ngoja, lakini nikuulize na sio kwa madharau. Ni kushindana ama unakulanga hivyo?
Nakupea jibu. Si sikulangi hivi. Si tulikuwa game. Game inakuanga hivyo.
We,
alikuwa kazi.
Ngoja. Ngoja hapa. Ona. Na ona, wacha nikwambie. Na jamaa alijijaza akatoka huko. Yaani ulikuwa unakuja kushindwa. Lakini nitampea pia zawadi, lazima aende nyumbani na kitu. Kuja hapa.
Angalau ameshiba.
At least umeshiba na umeenda nyumbani na kikombe. Sasa shika.
Unaona mahali ulikuwa umesimama? Rudi hapo ujiangalilie game. Anaitwa Bukayo. Bukayo. Hebu ambia umesikiaje hiyo chapati ya raha?
Hiyo chapati ya raha ni tamu sana.
Ni nyororo?
Ndio maana nimemanga hiyo kitu hivyo.
Ni nyororo.
Juu kama ilikuwa ile inaitwaje?
Ile imekauka. Usema tu ile imekauka.
Ile yenye imekauka. Ule jamaa alinishinda. Lakini kwa hivyo hiyo chapati iko sawa.
Sasa ngoja nikupatie zawadi Bukayo. Hapa nakupatia kakikombe na sahani na kuongezea sahani nyingine. Alafu leo na kuondoa kwa budget ya unga, hautanunua unga. Alafu pia kesho ama Saturday watoto wapikiwe chapati. Alafu sasa na uende home. Wewe utaangusha
Amepata marafiki.
Utaangusha.
Wewe.
Utaangusha. Leta kiatu. Wewe leta kiatu.
Anataka kwenda kuuza. Anataka kumuuzia akifika chini.
Vaa kiatu. Kiatu Bukayo.
Sasa ngojea uone mtu akipata pesa, marafiki hapa.
Ona, wacha niwafunze kitu kwa sababu mimi ni mhubiri. Angalia. Unaona, ona. Bukayo hivyo ndivyo maisha inakuanga. Akiwa pale hakuwa na marafiki. Lakini wakati maisha ameanza kushinda, marafiki wamejaa. Mpaka wanambebea viatu ati nitakusaidia hii mpaka nyumbani. Mimi naomba Mungu anayeishi mbinguni akubariki mpaka watu waanze kukutafuta. Akubariki mpaka wale hawakutaka kuitanishwa na wewe waanze kukutafuta. Sema nimepokea katika jina la Yesu. Basi sasa unaweza enda kama uko safe.
Tafadhali naomba tu. Hii ni maombi. Si uniletee hata bongo jaka bwana nicheze tu kidogo.
Oh, nani nikuletee ni nani?
Abongo jaka bwana.
Abongo jaka bwana. Haya sasa simama pale, yeye ndiye atamalizia. Simama, lazima adance na yeye. Kwa hivyo Abongo ndiye anakula hapa saa hii. Abongo ako juu na digidigi yake. Na kuna msichana anatafuta hapo ndani, anauliza nani ako wapi? Kuna msichana anatafuta hapo kwa wimbo ya Jakabwana, anatafuta nani? Anatafuta nani?
Auma.
Na nyinyi mnaweza jua kwenye Auma ako? Ako wapi? Haya, sasa ona. Haya, wacha ngoja. Wacha nimalize kupeana zawadi alafu niwaachie huyu awaletee Jakabwana, si ndio? Haya, sikia. Mimi ona, wakati nilikuwa natembea hivi, si mnajua mimi ninahubiri kuhurumiana na utu. Mimi huhurumiana, na ndio unaona hapo inaitwa Jesus Christ Compassion Ministry. Compassion ni kusema naye Yesu akajawa na huruma. Unaona? Kuna mzee nimeona pale na sijui kama ni msichana wake ama ni mama ako na mapacha. Ule ako pale. Kuja nao mapacha yako. Kuja ni mapacha. Kujeni. Wacha tu mnikubalie tu hii familia tu niwapatie zawadi. Si ndio? Si ndio? Kwa sababu nimeona huyu mzee pale vile amesaidia bibi yake kubeba mapacha. Yaani tu nikaona mzee mzuri amejawa na upendo. Wamama wengi hapa simulienda kujifungua mkarudi nyumbani peke yenu. Yaani tu nimeangalia huyu mzee, si hata wewe unashikangwa tu na huruma. Sababu mimi ni mtu ambaye ninahubiri Yesu anayehurumiana. Sawa sawa. Biblia inasema chochote ambacho Yesu alifanya alielekezwa na huruma kufanya hivyo. Akawa na huruma akaponya vipofu, akawa na huruma akawaponya viwete. Kuja hapa. Kuja hapa. Baba. Unaitwa nani? Ngoja nisikie. Acha aseme jina yake. Si yeye mwenyewe anaweza kusema. Unaitwa nani?
Otieno Nicholas.
Otieno Nicholas.
Yes.
Ama baba nani?
Baba Ashley ama Baba Marion Leon.
Ashley na Marion ni hawa?
Huyu ni Marion.
Huyu ni Marion. Na huyu?
Huyu ni Samson Leon.
Ni Samson.
Yeah.
Huyu ni msichana.
Yeah. Huyu ni mvulana.
Huyu ni mvulana.
Yeah.
Anaitwa
Samson Leon.
Samson Leon.
Yes.
Na huyu?
Liana Marion.
Eh?
Liana Marion.
Oh, Liana.
Yes.
Huyo ni msichana.
Huyu ni msichana.
Huyo ni msichana.
Yes.
Kwa hivyo uko na watoto wengine?
Aye, nyumbani.
Oh.
Tuko na mmoja nyumbani.
Wawili.
Ah, mmoja.
Oh, mmoja. Sasa mlipata kuja mami unisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka? Eh?
Eh.
Unaitwa mama nani?
Mama Ashley.
Mama Ashley. Wewe ndio umepatia hii ndume zawadi mzuri ya watoto wawili. Eh?
Eh.
Mnaishi wapi? Eh?
Mirogi.
Mirogi. Oh, sasa huyu mzee unafanyanga kazi gani?
Hmm?
Unafanya kazi gani?
Mimi nalima tu.
Unalima tu?
Mm.
Na hiyo ndio unalisha watoto mmoja alafu hao wawili.
Eh.
Unalima mmea gani?
Si mahindi.
Kama mahindi.
Eh.
Sasa umevuna?
Hapa?
Umevuna?
Eh, hapana.
Eh.
Sijavuna hata.
Hujavuna hata?
Eh.
Ilikauka ama
Si wako Eh, kidogo sana.
oh, ni kidogo. Eh. Na wakati haulimi unafanya nini wakati haulimi?
Si nafanya tu nini?
Yeah? Ice. Eh? Wakati eh? Hasa kama saa hii wakati hakuna mavuno, hakuna nini, utakuwa unalisha watoto na nini?
Nini?
Oh, anaenda mjengo. Kwani unaogopa kusema unaendaga mjengo?
Ni hiyo tu.
Unaogopa?
Ah, ni hiyo.
Ndio nauliza. Kwani unaogopa kusema unaendaga mjengo?
Ah, si ni hiyo.
Oh, anaendaga mjengo. Eh. Eh? Oh, anaendaga mjengo wakati hakuna mavuno kwa shamba. Na unajua, goja, hebu sikizeni. Goja. Wacha usikie. We. Unajua ni kazi ngumu sana kulea mapacha. Ama hamjui hivyo? Sasa kama hii ni diaper, hii ni ngapi? Hii ni ya ngapi mama? Hii ni ya 48 pieces. 48 pieces, tuseme mtoto mmoja anatumia ngapi kwa siku? Mtoto mmoja anatumia ngapi?
4.
4. Kwa hivyo ni kumaanisha, na unajua huyu akiwa mkulima na mtu wa mjengo, alafu mtoto mmoja atumie 4, ni kusema ni 8 kwa siku. Haya, 48 divide by 8. Kwa hivyo hii ni wiki moja peke yake. Wanatumia hii wiki moja peke yake. Na hii ni pesa ngapi mami?
400.
Hii ni 400. Na hii kwa hivyo wiki moja, kwa hivyo mwezi moja huyu mzee anahitaji 2,000. Na inapatikana baba? Yeah? Yeah? Ai, we goja, si wewe nauliza, si nini nauliza? Kwa hivyo kwa mwezi anahitaji 2,000, ni mwezi, tumehesabu mwezi ama mwezi. 2,000 ya diapers peke yake. Na hawajakula na hawajapata dawa. Sasa mimi nitakushikilia kulea hawa watoto wako. Eh? Si ndio? Sasa si huyu mama na huyu mzee, si niwashikilie waingie pale supermarket ama waingie duka ama waende duka ya kwao. Mimi nitakupatia 30,000. Haya, nilete. Eh? Uende mfanyie watoto shopping. Mimi naelewa kulea watoto wawili si ni kazi ngumu sana? Si ni kazi ngumu sana? Kwa hivyo mimi nitashikilia huyu mzee, sababu watoto ni baraka ya Mungu, si ndio? Lakini wakati mwingine Mungu anatupeaga baraka kama hatujajitayarisha. Unaona sasa hii hajapanda, ana mavuno, anaenda mjengo. Eh? Unaona mpaka leo ndiye alikuwa amepeleka mama clinic. Mlikuwa clinic? Wako na miezi ngapi?
Wako na miezi moja na wiki tatu.
Wako na mwezi moja na wiki tatu.
Yeah.
Wako na mwezi Moja na wiki 3.
Ja na wiki 3.
Si ndio? Sasa si hapo, si tumesukuma huyu mzee kidogo. Hata wewe usipopata yeye apate. Siendi yako na mzigo kwa familia na kwa boma. Bas, sasa mtaenda pale kwa supermarket, mfanye shopping, alafu muende nyumbani, na kuna jamaa wangu atachukua namba yako ya simu. Kama nitakaa kabla nirudi hapa rodi, takuwa nakupigia simu na kusukumia ya bill moja. Si ndio? Ndio maana nimewaambia ni injili ya huruma na utu. Lazima watu wahurumiane. Si ndio? Nimewaona wameketi pale chini, nikawaangalia hivyo, hata hawakujua mimi ni askofu. Nimewaangalia tu hapo wameketi, naona watu hata wanaitisha soda, hawa hawaitishi. Naona watu wanaitisha chai. Shika. Enda ulee watoto wako. Wewe tu kwa maombi yako, ambia Mungu huyo bishop anaitwa Ben, wewe tu mbariki mahali yako. Na mimi kwa barabarani, Mungu anafanya nini? Mungu ananibariki. Tuwaombe. Si tuwaombe? Haya, karibia hapa tuwaombe. Si ni vizuri tuwaombe? Haya, tuelekeze mikono tuwaombe. Walio na kofia tafadhali, kwa heshima ya Mungu, unaweza kuvua kofia yako tuweze kuwaombea. Vua tu kofia yako kwa heshima ya Mungu. Tuelekeze inua mikono yako tuwaelekeze. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru mchana wa leo kwa sababu Mungu baraka zako ni za milele. Asante Mungu wetu kwa sababu kila asubuhi tunapoamka kila mtu hufanya ombi. Na ombi letu huwa ya kwamba Bwana, kabla usiku ifike utukumbuke. Mzee huyu na mke wake uliwapatia baraka ya watoto mapacha. Na Mungu wetu, hata kama wanafanya kazi ngumu na ingine inakosekana, wamejitahidi kulea watoto wao, wanajinyima. Na hata safari ya leo Mungu wetu ya kujinyima imewafikisha hapa. Na kwa sababu Bwana umewaleta mbele zetu na wakapata kibali, tunaomba kibali hiki na neema hii izidi. Tunaomba ya kwamba uzidi kuwaneemesha, neemesha kizazi chao, hata mtoto aliye nyumbani na hawa ambao wamezaliwa juzi. Baba wetu, tunataka kutangaza ya kwamba shetani hataweza kuwaona katika jina la Yesu Kristo. Watoto hawa.